Mi niliambia ukikuja Nax unakuja umejipin. So nilikuja na ID yangu, so acha tuonje food ya huku tuambie venye inakuanga. Tunaanza na gani? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Tubenje Kidato Uhai High School.
It's your boy Mwalimu Dreamy and of course segment ni Tubenje Kidato. We are coming to you live from Nakuru Girls. This is in Nakuru County. Tutakuwa tukibanja hapa 1212 to we know about more about their school, what is all about and more as we share the word of God. Hapa tunasemanga it's Uhai High School, so huwa tunajibamba kwa God. So hope segment itakuwa fiti. Mko fiti? So maybe to start us off, unatuambia jina yako then you answer my question, si ndio? So to start us off, maybe unaweza nipea nickname ya shule yenu.
Next.
Yeah, Nax G, what's your name?
My name is Kimberly Adriana, grade 10.
Ehe. Ah, sawa sawa. So Nax G, and then nikikuja, nilisikia brother school yenu ni Nakuru Boys, true or false? Eh. So mjawakana? Eh? Nyinyi ni grade 10 nyinyi wote ama mmechanganyika? Oh, you are the grade 10. Amazing. So tuko hapa na ma grade 10. So maybe to start us off, maybe who can tell us how the weekend challenge is so far na expectations zako zitakuwaje? Tuambie tu jina. Yes.
My name is Lavender. Night we can challenge in a bamba.
Inabamba.
Yeah.
Sawa sawa. Another one with another opinion about the weekend. Yes.
My name is Patience. Mi na expect weekend challenge watu waokoke na mjue Mungu zaidi.
Ehe, amjue Mungu zaidi. Sasa niko hapa na neighbor yangu hapa anakula na anipei chakula, but anyway, as a grade 10, what is that one thing that you can tell us yenye so far you've experienced now that you umetoka from junior secondary to now senior school? So maybe what are some of the expectations that you've seen, challenges yenye unapitia 1 2 1 2?
Oh, challenges ni mingi sana kama kuibiwa manguo, eh,
Ehe, ehe. Washa ku welcome. Ehe.
vitu mingi sana mtu anapitia, lakini unajikaza ukijua Mungu wako.
Ehe. Amazing. All right, another one with another experience, backbenchers. Say hi. What's your name?
Hi, my name is Charlene Wanja.
Ehe. Ehe.
And so far shule iko poa, but kuna a lot of temptations, but kazi ni kujivumilia na shule imekuwa poa.
Ehe. Bado unapambana.
Yeah.
Ehe. Sawa sawa. So if you are given one power to change one rule in this school, unaweza badilisha gani?
Mi naweza badilisha tu kuamka mapema.
Unataka kuamka saa ngapi?
Like kuamka 6 at least juu obviously nikiamka like 4, like unafika class at time tu macho inakataa kufunguka, then like unazima tu.
Eh. Sawa sawa. Another one, if you are given one rule, which is that rule unaweza change kwa hii shule? Utatupea rule moja? Ehe.
Okay, like hiyo ya kubeba snacks and stuff, like they should allow us to carry snacks to school like for a period amount of time.
Yeah. Sawa sawa. So as we wind up, I have this topic. How do you, as a Christian who is born again, and at the same time you are in school, you know there's the part, there's the fun part, there's the Christian part. How do you balance between CU and entertainment? Nani, kuna mtu wa enter hapa? Watu wa enter? Yeah? Huh? Oh, ndo huyu hadi anakaa ni wa enter. So how do you balance?
So like okay, enter ni kitu ni normal kuenda.
Ehe. Ehe.
Church pia ni kitu normal kuenda.
Yeah.
So like ita depend na actions zenye unafanya during entertainment.
Ehe.
So like if you're just chill na moves zenye una dance, and then like if you repent your sins, bado itakuwa sawa.
Yeah. Ehe. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Anyone of another opinion as we wind up? How do you balance between CU na entertainment per se? Huyo anakaa msee wa enter.
Unaweza enda church asubuhi, after lunch ukuje enter.
Ehe. An amazing, an amazing, an amazing there. So tukimalizia, nataka umpige shout out maybe to someone at home, to your favorite teacher, na ukigotea kaa ni favorite teacher unatupea one phrase anapenda kusema. Sawa. Anyone? Anyone?
I would like to give a shout out to my mom back at home.
Ehe. Yeah.
I wouldn't be here if it wasn't for her.
Yeah.
She's a great person.
Wow, amazing. Unasema uko na maoni? Hauna maoni? Hi, anyone with a shout out? Yes.
I like to give out a shout out at home to my mom, my dad, and my brothers, and my former class teacher, Chakatrin.
Yeah.
Hakuna mtu anagotea mwalimu na tuambie venye anapenda kusema. Eh?
So I give a shout out to my mom back at home and to our Kiswahili teacher, Mr. Rugut. Nasemanga sisi ni watoto shupavu.
Amazing. Haya, hii side hamjaongea. Nani ako na shout out?
Shout out to Mr. Mbai, my math teacher, Makono.
Anasemanga hivyo. Sasa so tukimalizia, mi niliambia ukikuja Nax unakuja umejipin. So nilikuja na ID yangu, so acha tuonje food ya huku tuambie venye inakuanga. Tunaanza na gani? Eh? Eh? So guys, nitawaambia venye food inaonja hapo. Niliwaambia comrade hawezi inama. Hmm? Kwani umeweka nini? So that's it from us to you. Remember, segment imekuwa Tubenje Kidato na tumekuwa Nakuru Girls. Nakuru Girls, let's say bye. Amazing.
Tubenje Kidato.